Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. La nushriku billahi shay'an wa la nattakhidhu min dunihi waliya. Walhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wal ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimu al-khabir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu al-mustafa wa rasuluhu al-muntaja arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami'i anbiya'i Allahi al-mursalin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas fa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa'tasimu billah huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika Idi ya mfungo tatu inayoitwa Eid-ul-Adh'ha, na neno Adha halimaanishi kutinda, si Idi ya kutinda, kwa sababu neno kutinda inatoa message si mzuri katika sura ya Uislamu. Isifahamike kwamba kule kutinda kwetu mbuzi, ng'ombe katika siku ya leo ama ngamia, kwamba Waislamu ni watu wapenda kutinda. La, neno adha latokamana na neno tadhhiya, kujitolea, muhanga. Kiingereza wasema ni kusacrifice. Kwa hivyo unapokwenda kutinda mbuzi, umetoa sehemu katika mali yako kusacrifice, kama alama ya kuonesha wewe uko tayari kujitolea kwa ajili ya Uislamu, si kwa sababu ya kupenda kutawanya damu. Katika miaka iliyopita nimezungumzia mara kwa mara falsafa za hizi Idi, sawa iwe ni Idi ya mfungo kwanza ama ni Idi ya mfungo tatu. Leo nataka kugusia kifungu kimoja katika moja katika abad au katika malengo ya Idi ya mfungo tatu. Baadhi ya ulama wasema Idi hii ni Eidu tajdidi al-ahdi bi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, ni Idi ya kurenew ahadi yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuendeleza kumtii. Tukimtukua Baba wa manabii anaitwa Abul Anbiya au Abu Rusul, Nabii Allah Ibrahim, kwamba ndiyo uswatun lana, ndiyo qudwatun lana, ndiyo kielelezo chetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha mtume wetu kabla ya sisi, akamwambia afuate mila ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim. Na katika aya niliyoisoma, aya ya 78 iliyoko katika Suratul Hajj, ambayo ndio aya ya mwisho ya kumalizia Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu atuambia wajahidu fillahi haqqa jihadi, piganeni jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haki ya kupigana jihadi. Huwa jtabakum, yeye ndiyo alowatagua nyinyi. Wama jaala alaykum fi dini min haraj, hakuwajalia hii dini alowaitea ni dini ya kutiana dhiki, ni dini nyepesi, si dini ya kutiana cheni wala kufungana. Wama jaala alaykum fi dini min haraj, kwa nini? Millata abikum, hii ndio mila ya babenu. Nani babenu? Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu aturudisha sisi kwa Nabii Allah Ibrahim, aturudisha kwa mila yake na mina lutf. Mwenyezi Mungu kutumia taabiri ya baba, sababu sisi si babetu Nabii Allah Ibrahim kwa maana ya ubaba. Nabii Allah Ibrahim aweza kuwa ana kizazi na wengine, lakini ametufanya sote, uwe Mchina, uwe Mwarabu, uwe Mwafrika, uwe Mzungu, uwe Muhindi, uwe utakaokuwa, Nabii Allah Ibrahim ni nani? Ni baba. Ubaba huu ni ubaba wa kisheria, si ubaba wa kibiolojia. Ubaba huu ni ubaba wa mila, yani kwamba sisi, yeye ndiyo baba wa hizi mila za dini tunazozifuata zote. Millata abikum Ibrahim. Huwa, sitaki kuingia kwenye ikhtilafu za wanazuoni kwamba huwa yarudi kwa nani, kwa Mungu ama yarudi kwa Ibrahim. Huwa yeye nani? Allah subhanahu wa ta'ala iko tafsiri, Ibrahim iko tafsiri. Huwa sammakum almuslimin, yeye ndo amewapa hili jina la kuitwa nani? Waislamu. Yani yeye Mwenyezi Mungu ndo aliyotuita sisi Waislamu, ama yeye Nabii Allah Ibrahim ndio aliyotuita sisi Waislamu, na zote mbili ni sawa, kwa sababu Nabii Allah Ibrahim alifanyalo alifanya kwa wahi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu sisi tunaamini ni mtume, ni maasum, kila kinachotoka kwenye mdomo wake chatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ni mahala muhimu sana tusimame napo. Katika miaka karibu 30 iliyopita, mmoja katika maulama wakubwa wa Masri ambao kaseti zake zilisambaa ulimwenguni akiitwa Sheikh Abdul Hamid Kishk, alikuwa Togo, ana khutba azungumzia kipande hiki, watu warudi mahala popote kwenye Qur'an waangalie majina tumezoibandika leo yanao dalili kwenye Qur'ani. Leo kwa ule aliita Sunna, ule sijui aliita Sala, ule sijui aliita Shia, ule sijui aliita nani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambiaje? Huwa samakum almuslimin, nini jina lenu ni Waislamu. Haya majina mengine yote ni majina yametengenezwa ambayo yakitumika mara nyingi yatumiwa kwa minajili ya kutugawanya na kwa minajili ya kutupokonya identity ya kihakika tuliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mila ya Nabii Allah Ibrahim tunayoifuata kuanzia yeye mwenyewe anena wa ana awwalul muslimin, yeye mwenyewe alijiita Muislamu akatuita na sisi Waislamu, na hili ndio jina tulopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima ni Uislamu ama ni imani, ambao ni daraja ya kwenda juu. Sisi katika idi hii twarudi kwa Nabii Allah Ibrahim, Tukimwangalia Nabii Allah Ibrahim alipokuwa mara kwa mara akijadidisha ahadi yake kwa Mwenyezi Mungu. Kirinyu, sisi tuna ahadi tumetukua kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tuna amana tumeitukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakupewa kiumbe yoyote katika hii dunia. Mwenyezi Mungu alimtagua binadamu akamfanya khalifa. Hakutagua kiumbe mwingine. Akampa amana yake ambayo ilishindwa amana hiyo kutukuliwa na mbingu na ardhi na majabali, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Mwanadamu ndio alioichukua. Innahu kana dhaluman jahula. Kija siku kama hizi twaja kumwambia Mwenyezi Mungu, twaja kumrudia Uislamu wetu. Nataka muraja. Idi ni break ya mfungo tatu kuurudia Uislamu wetu ukoje katika level ya kiubinafsi ya individual, katika level ya familia, katika level ya jamii, katika level ya umma. Tukoje leo Waislamu? Na je, twastahiki sisi kujivunia na jina tulokuwa na babetu Ibrahim? Na je, tuko tayari kufuata hatua za amri za Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa Nabii Allah Ibrahim akifuata mpaka katika maondo makubwa ya mwane? Kama inavyotwambia Qur'an, Nabii Allah Ibrahim alikuwa tamani kijana. Katika utu uzima Mwenyezi Mungu akampa kijana. Kijana yule alipoanza kutembea na kuzungumza, falamma balagha ma'ahu as-sa'i, sio saa, yani yataharak, ameanza mtoto kutembea kwa maguu yake, akamwambia inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Angalia Uislamu unavyodhihiri katika kutii amri ya Mwenyezi Mungu kwa baba na kijana, na zaidi kwa kijana. Baba ni mtume, baba ni mtu mzima aelewe. Kijana mdogo miaka 5, miaka 6, miaka 7, amwambia ya abati fa'al ma tu'mar. Hadha huwa al-Islam. Al-Islamu an taf'ala ma amara Allah. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ni ngumu mara nyingine kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, yataka kujitolea, na hii ndio maana ya adha, Eid-ul-Adh'ha, Eidul Tadhhiya, yataka kujitolea. Mara nyingine yataka usacrifice na maslaha yako, mara nyingine yataka usacrifice mpaka na mali yako, wakati wako. Satajiduni insha Allah mina. Angalia Mwenyezi Mungu asema tukikiruka kiswa twakijua sote, mpaka kijana amuhusia babake jinsi ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Amwambia baba, na kuhusia mambo mawili. Kwanza ni funga mikono na maguu, sababu kisu kikipita kwenye mwili ni utungu. Moyo waweza kukubali kutii amri ya Mwenyezi Mungu, lakini utungu wa kisu waweza ukanifanya mimi nikaruka, na katika kuruka huenda ikashindikana baadaye kutekelezwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Nifunga mikono na maguu isiweze kutoka kwenye makali ya kisu. Pili, amwambia pili, baba, wakati ukinitinda usiekeze uso wangu kuniangalia, zungua uso, teka mkono. Kwa nini? Sitaki kite kikupande cha ubaba ukhalifu amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na waqi'an Nabii Allah Ibrahim alimtinda Nabii Allah Ismail. Kumtinda alimtinda. Matokeo ya kisu kwamba kilikataa hakikukataa, hayo si matokeo yake. Nitawapa mfano. Mfano si mzuri, waliyadhu billah. Leo glasi iko mbele yako, una hakika 100% hili nini? Hili ni tembo.
Ukatukua uamuzi, ukaitukua glasi ukainwa yote ukaimiza. Baada ya kuinwa ikabainika ni soda, si nini? Si tembo. Kisheria umekunwa tembo. Matokeo ya kutokea kwamba lilikuwa ni tembo si tembo, ilikuwa si uamuzi wako. Wewe ulikuwa nia ushatia, maamuzi ushatukua, kitendo ushafanya nini? Ushakifanya. Lakini kwa bahati mbaya kuna jamaa alikubadilishia bila ya kuyua, akakuondoshea glasi ya tembo akakuwekea glasi ya nini? Ya soda inaofanana rangi mathalan. Ulipokuwa ukimiza tama nini? Ni soda, si tembo. Wanazuoni wasema huyu ni mtu astahiki kuadhibiwa na ni sawa na alofanya nini? Alokuna tembo, kwa sababu alikuwa maamuzi ya kumuasi Mwenyezi Mungu ashayafanya nini? Ashayatukua. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim alipeka kisu na akakisugua katika shingo ya nani? Ya mwana. Lakini Mungu kama alivyouziwia moto kumchoma Nabii Allah Ibrahim akauambia kuni bardan, vile vile alikikataza kisu kukata, na mara tatu akarudia Nabii Allah Ibrahim, kisu hakikati, mpaka Mwenyezi Mungu akamteremshia aya akamwambia ansadaqta. Na napenda hapa muliangalie hili neno hususan waiwao lugha ya Kiarabu, ni kwamba alifanya ama hakufanya. Ni ansadaqta ruya. Sadaqta hapa si maana ya kuamini, sadaqta yani tabakta, umeitekeleza ndoto. Ansadaqta arruya, umeitekeleza ndoto. Kwa hiyo falamma aslama watallahu liljabin, waliposalima amri ndio Uislamu, akamlalisha Mwenyezi Mungu akamwetea mbuzi. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni fursa hizi Mwenyezi Mungu hutupa turudi, tujisome, tujiangalie hali tulivyo, vipi tutarudi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kufuata mila na mwongozo wa Nabii Allah Ibrahim. Nikisimama kwa muda mfupi, sitaki kurefusha na hali inayoendelea, nataka kuzungumza nukta mbili na nasaha kuhusu hii mizozo inayoendelea. Singependa kuizungumza, lakini nimeona imetoka kwenye level ya dini, sasa imeingia kwenye level ya nini? Ya kisiasa. Na ikifika hapa lazima sisi katika kama viongozi wa dini tuwaeleze watu mambo yanayostahiki kuelezwa. Kitu cha kwanza, ndugu zangu Waislamu, katika mirengo yote tulio, mrengo wa kufuata mwezi uonekanapo na mrengo wa kufuata mwezi wa matlai, na kama kuna na mrengo mwingine, ni lazima tuzoee hizi ikhtilafu, haziondoki, hazitaondoka. Msipoteze wakati, wala mtu asifikirie kuna siku kutapatikana rai ya kufuatwa mwezi mmoja. Hizo ni ndoto za mtani, kwa sababu masala haya yamepitiwa na karne 14, haya kuondoka. Mtayaondosha nyinyi wa karne nini? Kwa hivyo ni lazima tuamue mawili, tukubali kuzizoea, kila mwaka zitakuya, na ikiwa kila mwaka tutaandaa matatizo tutaumia sana. Tuzizoeeni kama kilema. Si mtu huzaliwa kilema, si mtu huzaliwa hana mkono, si mtu huzaliwa ana zanda sita. Ufanya nini? Zizoee zanda sita. Hii ndio hali halisi. Si fikihi itatatua tatizo hili wala sayansi. Napenda kutilia mkazo, maanake leo watu kwambia lau tutafuata sayansi, hata sayansi itatuongezea ikhtilafu. Napenda kuambia kitu kimoja, kila anenao tufuate sayansi kuhusu mwezi, tuifuate sayansi kuhusu mwezi vipi? Watu wengi huiangalia upande mmoja, hawaiangalii upande wa pili katika kuthibitisha mwezi uko sawa. Sayansi pia yathibitisha mwezi hakuna. Kama juzi kulipotangazwa mwezi umeonekana Jumamosi, sayansi ilinena haiwezekani duniani Jumamosi kuonekana mwezi.
Ni mfano wa wewe uko hapa msikitini uketizie na rafiki yako umuhimu wao bega kwa bega, kisha mtu akupigie simu Mombasa kwambie niko na fulani, utamwamini? Sasa sayansi ya kwambia mwezi hauyazaliwa, mathala mtu aruke anene mimi nimeuona, wewe umeona ukope. Kwa hivyo hawa wapendao kuitumia sayansi yatakamufahamu kwamba sisi twasema sayansi juzi yakataa mwezi uliotangazwa na Saudia. Hiyo sayansi. Tusende kwenye fiqh, tusende kwenye sumu liruyatihi wala nini. Sayansi yakataa. Na wametoka wataalamu kila pande ulimwenguni kuchallenge kwamba haiwezekani mwezi uliotangazwa. Hilo ni suala. Kwa hivyo jamanini, sitaki kuingia kwenye mjadala mimi. Tuyazoee haya mambo, si sayansi wala nini, ni manhaji za kifikra, wala si mijadala ya kipuzi iliyoko kwenye mitandao, sijui ya Arafa, sijui watu wasimama Arafa. Alfiqhu alislami haipekweshi hivyo. Hizo ni lugha za kina Duale, wasiteke bunge, wasilete kwenye fiqh. Wa ila hii bahthi ikifunguliwa, bahthi ilmi, ni kwamba hal yaumu atasi' murtabitun bimakani Arafa au bizamani Arafa. Awezao fiqhi aje tuzungumze, si aandike maneno mawili ukimwambia kwamba kufasiria. Hii siku ya Arafa imefungamanishwa na zama ama imefungamanishwa na mahala paitwapo Arafa? Kama imefungamanishwa na mahala, kila afunga Arafa hafai kufunga Kenya, nenda Saudia akafunge pale Arafa. Hadha maana qaid makani. Ikiwa Arafa yartabit na Jabal Arafa, maana yake haifai kufanya ibada hii isipokuwa pale mahali. Ikiwa Arafa ni murtabit bizaman, maana yake ni tarehe 9. Sijui mmenielewa vizuri sana. Hayapekwi hivi kirahisi, wala sitaki kuingia kwenye mambo hayo. Hiyo ni bahath fiqhi, yataka watu wenye ala ya kuweza kuzifahamu kama hivi. Pili, watu hujadiliana idi yana ama yeo, ambao mambo ya sunna, ambao mambo ya sunna. Ukiswaliana, ukiswali yeo, la tuqaddimu la ni sunna. Ukitaka usiswali kamwe utapata madhambi. Lakini kuna suala la kimsingi watu hawajadiliana. Je, hija imesihi ama haikusihi? Hapa ndipo mahala ulimwengu mzima watu watakawajiulize Saudia, umetupeka Arafa tarehe 8 ama umetupeka Arafa tarehe 9? Hija ni sunna? Ha? Wewe kuja kuswali hija hapo umetumia senti ngapi? Kwenda hija umetumia laki ngapi? At the end mtu akwambia amekusimamisha Arafa tarehe 8, huna haji wewe. Umeona wanapopeleka? Tusijadiliane kuswali Idi. Kuswali Idi ni kitu cha sunna. Tujadiliane haji yapekeshwa sawa sawa ama haipekeshwi sawa sawa. Huu mjadala huuoni kwenye mitandao kabisa, na hawataki uguswe mjadala huu. Na wametoka Wasuudi wataalamu wasema miaka 30 na kitu watu wamehijishwa siku sizo. Sasa jiulizani, nani anaochukua masuhulia, responsibility ya haya? Huu ndio mjadala. Na kama kuna mwanasiasa aweza kuyarakibisha haya kabla hajamrakibisha kadhi wa Kenya, amrakibishe mufti wa Saudia na kuhijisha siku ambazo sizo, amfanyie impeachment. Haya masuala ya kimsingi. Pili, ndugu zangu, narudi, msitoe nafasi kwa wanasiasa kuingilia haya mambo, tafadhali. Haya mambo tumeishi nayo, tumejadiliana misikitini, mapi maspika, ule unena idi ye, ule unena idi kesho, tufuate Saudia, si tufuate nini? Fuateni mashehe kwa mashehe. Tusitoe nafasi wanasiasa kuyatukua haya mambo, watayapeleka mahala ambapo sipo.
Na mimi sitaki kumtetea Chief Kadhi kwa maana ya fulani aliyoko. Hata mimi nimemkhalifu baadhi ya siku, alipokuwa si huyu ni mwingine, na huyu pengine kuna siku tunaweza kukubaliana naye na kuna siku tunaweza kukhtalifiana naye, lakini kile cheo lazima kifanye nini? Lazima. Ikhtilafu ni kitu na heshima ile ni nembo, ni symbol ya Waislamu. Sio atoke mtu muhuni ainenee atakayo kunena, aisukumie maneno, tujalie amekosa. Chief Kadhi amekosea, amekosea. Kuna channel za kumfikishia ujumbe. Watoke maulamai wamuite, waketi naye, wazungumze naye, wamwambie wewe umekosa, na wamsikize na yeye atajitetea vipi. Lakini si kutukua zombo za habari na mitandao ya kijamii kumtukana na kumfanya kama kitambala cha mkono, mpaka kufika wakati kwamba we kazi yako ni nini? Ni kuozesha. Hata kuozesha pia si kazi yake. Mimi mmeona sisi tukioza hapa msikitini huya makadhi, si shekhe yoyote, hata wewe baba waweza kufanya nini? Waweza kuozesha. Hata talaka haitaki kadhi, si masala hayo. Kwa hivyo tafadhali, watu kama kina Mufti wa pia Duale Matiangi msimuingilie, ametumiwa, haelewi, sawa. Lakini kuna force nyuma, na mpaka watu jana naona baadhi ya comment kwenye mitandao, oh, lazima ofisi igurishwe Mombasa ipelekwe wapi? Nairobi. Oni je, muna ajenda kina Duale? Muna ajenda na hili suala la Chief Kadhi, mwataka kutake advantage sasa hivi? Na hili ni jambo nataka Waislamu walione na walifungulie macho. Kuna nini kinachopikwa kuhusu Chief Kadhi kama tuko macho? Mwisho namaliza kuambia watu, amini unapoamini, tangaza unaloliamini, lakini tafadhali msitumie nguvu kuthibitisha mawazo yenu kwa yoyote aloswaliana na aloswali yeo. Hakuna mtu anaweza kumlazimisha mtu. Pili, msitumie khila, msitumie khila za kucross kwa huku ukaitoa holiday kwa huku. Hizi ni khila za kutulazimisha twende kulingana na rai yenu. Tatu, msitumie urongo. Leo mimi nafuatilia baadhi ya clip, utamuona shekhe ametoka sema ni ijma'i ya wanazuoni. Man qala lak hadha al-ijma' shekhe? Wewe neno urongo wewe. Ati ijma'i, wanazuoni wote wakubaliana kwamba idi hii yafuata nini? Yafuata Arafa. Wewe neno urongo shekhe. Haiko hivyo, si ijma, kuna khilafu, bali waweza kuwa wanenao kinyume cha yenu ni wengi zaidi kuliko nyinyi. Leo angalieni, kwani ni Kenya tu watu wameswali, Tanzania wameswali Idi leo, Pakistan, Bangladesh, South Africa, endelea Irani, endelea mpaka mwisho. Sasa hawa wote wataka kugawanya Waislamu. Namaliza hotuba yangu. Tusijidanganye kwa umoya wa kuswali Idi. Hoja kubwa inayotumiwa kwamba Chief Kadhi amedivide watu kwa kutangaza Idi yeo. Kwa nini asitangaze yana? Suala kwanza, kwa nini na nyinyi mliotangaza yana msitangaze yeo? Kwa nini msiwe nyinyi ndio mnao divide watu? Kwanza. Pili, tulikuwa na umoya lini mpaka tuupate kwenye kuswali Idi? Pesa na sherehe. Mimi niwaambia hapa, kama tunataka umoya, si umoya wa Ramadhani na mfungo tatu. Umoya ni fikra yatakikana tuiishi kila leo. Ikimalizika Idi, wewe umwambia ule khurafi, wewe umwambia ule kafir, wewe umwambia ule si Muislamu, atime kuyaidi umoya wa kuswali Idi, umoya wa dakika 10 wa kutezana shere. Ma hakadha tusaqu al-iblu ya Sa'du, ngamia hawasuti namna hiyo jamani. Umoya haumaanishi tusikhtalifiane.
Umoya haumaanishi tusiwe rangi tofauti. Umoya haumaanishi tusiwe madhahabi tofauti. Umoya katika maana yake ya kihakika ni kuishi tukikhtalifiana, lakini tukawa katika common agenda, twashikana kutetea mambo yetu. Kila mmoja swali atakavyo, kila mmoja afunge atakavyo, atakao kufunga mikono matumboni, kitovuni, kitwani, mabegani, utakavyo. Hata la yaani suala sote tukubaliana kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Suala sisi kama Waislamu wa Kenya leo tuna nini tunachokishika? Almuhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa tanabuhi na tuwe na hadhari. Imekuwa kila ikisikilia Idi watu badala ya kufuraha sisi hufanya nini? Kuzozana na chuki. Tuwe na tabia ya kusameheana. Mimi msimamo wangu nimeutangaza mara nyingi, walioswaliana kwa waheshimu na wana misingi yao ya kidini, hakuna kuwakejeli, tusitumie lugha za mizozo. Walioswalieo kwa waheshimu, wana misingi yao ya kidini, na sote tuambiane kullu amin wa antum bi khair. Mal mushkila? Mtu ametoa idiana, amekuya, mpe Idi Mubarak, kwani utakuwa umekufuru? Mwekee chakula ale, mkaribishe nyumbani, kuna tatizo gani? Na wayeo watu wakaribishana. Tusivunde familia wala tusigawanyike. Mwenyezi Mungu atawarhamu waliotangulia katika darul akhirah, na Mwenyezi Mungu atawanusuru wale madhaifu wanaopambana katika ulimwengu wa Kiislamu. Asamana Allahu wa iyyakum bittaqwa وجعل الآخرة خيرا لنا ولكم من الأولى. إن أحسن الحديث وأبلغ موعظة المتقين كتاب الله العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.